Gani? Aliletwa kukunywa damu ya wananchi wa Kenya na washirika wake wanajulikana hapa Kenya ya Benny Hinn. Benny Hinn anaabudu sanamu na alikubali ya kwamba yeye anaenda katika kwenye kaburi ya wafu ili apewe nguvu ya kusawishi wanadamu ama wale waumini wenzake. Ndugu yangu, tangu Benny Hinn atoke Kenya zaidi mwezi moja, tumepoteza more than 100 people, innocent people yenye hawana makosa, yenye hawana tatizo. Ni nini mbaya katika barabara zetu katika hii mwezi mmoja ya Benny Hinn ametoka pa Kenya? Kwa sababu gani? Aliletwa kukunywa damu ya Wakenya kwa sababu washirika wake ni Wailluminati, na Wailluminati ndio wanatuongoza. Mandugu zangu, hii Kenya yetu, wanasiasa tulio na sasa hivi ni waabudu sanamu, na viongozi ambao ni waabudu sanamu wako hapa Kenya. Ndio maana Benny Hinn aliletwa. Kumbuka, mtu anaamuka anatoa milioni 14 milioni kupea mzungu yenye abudu sanamu. La hapa Kenya hawezi toa hata shilingi 100,100 kupea mlala oi. Aibu. Aibu kubwa. Aibu na aibu kubwa ya kwamba sasa hivi tunapoteza maisha. Jana tulipoteza watu tatu kwa Eldoret Express. Gari akuja gonge trailer yenye, yani unajiulizwa ni mambo kama gani? Watoto university tumepoteza wiki mbili imepita. Kwa sababu gani? Benny Hinn na washirika wake. Na hii uongozi yenye tuko nayo sasa hivi, Wakenya mutakufa. Na mtakufa kwa sababu uongozi mbaya, uongozi wa Illuminati, uongozi wa kuabudu sanamu, uongozi tulionywa kina Matinya kwamba wash wash ya kukunywa damu ya Wakenya na wajali maslahi. Kama rais wa Jamhuri wa Kenya anakiri ya kwamba kuna siku ataketi na madaktari waongezwe mshahara ili warudi waende watibabu. Kumbukeni wangapi wanakufa wakati madaktari wanagoma. Inamaanishwa wenye Illuminati watakuwa watajulikana hapa Kenya. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mimi ni mjukuu wa bunduki.